دعاء الافتتاح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاصم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi al-akhyar wa ashabihi al-muntajabin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika kipindi chetu kilichopita tulizungumzia au tulijaribu kuzungumzia kuhusu athari za dua katika maisha yetu ya hapa duniani, na tukajaribu kuzungumzia kwamba mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwazi au upo wazi kwa mtu yoyote mwenye kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa yule yote ambaye hajamkosea. Sasa haya yote yanatufanya kwamba tuweze kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha wake upo wakati wowote na mahala popote. Hivyo unatakiwa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama utakuwa umekosea, na maghfira, na wewe uwe ni wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maudhui yetu ya leo tutajifunza jinsi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu au jinsi gani tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya kipande hiki cha dua Mwenyezi Mungu Al-Imamu alayhi salatu wassalam anasema Shukrani zote ni zake Mwenyezi Mungu ambaye anawapa amani wenye hofu na kuwaondolea na kuwaokoa watu wema. Anawainua daraja watu dhaifu na kuwashusha chini watu wenye kiburi, na kuwaangamiza wafalme na kuwaweka sehemu zao watu wengine. Shukrani zote ni zake Mwenyezi Mungu anayewaangamiza madhalimu na miamba, mwenye kutegemewa na waumini. Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye mbingu hutoa radu na kuogopa na kumwogopa vyote vinavyoishi ndani yake, na kutetemeka ardhi na wanaoishi juu yake, bahari kutoa mawimbi na kila kinachoogelea ndani yake. Shukrani zote ni zake Mwenyezi Mungu anayetuongoza na kama si kutuongoza Mwenyezi Mungu hatukuwa ni wenye kuongoka. Shukrani zote ni zake Mwenyezi Mungu mwenye kuumba wala hajaumbwa, mwenye kutoa riziki wala hapewi, mwenye kulisha wala halishwi, mwenye kusafisha, mwenye kufisha wala hafi, mwenye kufisha wala hafi. Shukrani zote ni zake Mwenyezi Mungu ambaye hufisha wala hafi, hufisha vyote vilivyomo wala hafi. Kheri zote zipo mikononi mwake na kwa kila jambo yeye ni mweza. Haya au hii ni tarjuma ambayo tunaipata ndani ya kipande hiki cha dua. Ndani ya kipande hiki cha dua yapo mafunzo mengi kama tulivyopata mafunzo mengine katika vipindi vyetu vilivyopita. Mafunzo haya, ndugu zangu Waislamu, ni mafunzo ambayo tunatakiwa kushikamana nayo. Yaani kila funzo ambalo tunajifunza hapa tunatakiwa tulishike. Kila funzo ambalo tunalipata sehemu yoyote tunatakiwa kushikamana nalo, kwa sababu mafunzo haya yanatufanya au yanafanya maisha yetu ya hapa duniani yawe ni maisha ya amani, maisha ya upendo, maisha yenye akhlaqi na tabia njema, na kuyafanya maisha yetu kesho akhira kuwa ni maisha yenye kufaulu kuliko kukubwa. Takuwa ni vigumu kukujua wewe uko katika kundi gani, kundi la watu wenye akili au watu wasiokuwa na akili, kama utaona jambo jema au mwenendo mzuri au kitu kizuri, lakini kwa akili zako na upeo wako na elimu yako ulionayo ukafuata kitu ambacho si kizuri, si chema, si matendo yake si mazuri. Mfano, kama utajua kwamba kati ya vitu hivi viwili kimoja kina sumu na kingine hakina sumu. Kati ya vitu viwili hivi kimoja kina manufaa, kingine hakina manufaa, utakuwa ni upotofu wa adabu, au utakuwa huna matendo mazuri ya kuitendea akili yako kwa sababu ya kufuata kitu ambacho hakiendani wala hakina athari ambazo ni nzuri katika maisha yako. Hivyo siku zote tunatakiwa sisi wanadamu tunapoona vitu viwili vinakuja, Tushikamane na kitu kile ambacho tunakiona ndicho kitu kizuri, au si kile tunachokiona, kwa sababu kuna vitu vingine tunaweza tukikiona kwamba ni kitu kizuri na kingine si kitu kizuri, lakini uhakika wa mambo kile tunachokiona kwamba si kizuri ndio kikawa kizuri, na kile ambacho tunakiona kwamba ni kizuri kikawa ndicho kibaya. Hivyo tunatakiwa kufuata kitu chochote ambacho ni kizuri. Kama utakuwa na upeo wa kujua kwamba kitu hiki ni kizuri na ukaona kwamba upeo wako ukawa hauendi au ukawa haupingani na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna vitu vingine watu wanaweza kuona kwamba ni vizuri, lakini vitu hivi na ukileta sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheria hii ya Mwenyezi Mungu inahukumu kwa kitu hiki kwamba kitu hiki hakifai, si kizuri. Kwa maana hiyo tunatakiwa kuifuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Kama sheria ya Mwenyezi Mungu takuwa imekigusa kitu kile au kukizungumzia kitu kile, kama tulivyozungumza kwamba amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amri ya mwisho ambayo inatakiwa kufuatwa. Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amri ambayo inatakiwa ihukumu amri zote. Kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho anakizungumza kwamba kitu hiki kinafaa ndio kinatakiwa kufuatwa, au amri hii ndio inatakiwa kufuatwa. Na kama amri yake itasema kwamba kitu hiki hakifai, ndio inatakiwa kufuatwa kwamba tusikifanye kitu kile, kwa sababu amri yake ndio ya mwisho au ndio inayohukumu amri zote. Funzo hili tunalipata ndugu zangu Waislamu katika kipande hiki cha dua. Dua hii ya aliftitahi ambayo inasomwa kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi tukiwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ya funga ya mwezi wa Ramadhani, milango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo wazi. Pazia la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halidondoshwi wala halifunikwi. Kwa upande mwingine, milango ya moto wa Jahannam kufungwa. Hii inatufanya kwamba sisi kwa utukufu wa mwezi huu tushikamane na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si ndani ya mwezi huu tu wa mwezi wa Ramadhani ndio tufanye hivyo, bali tunatakiwa kuendelea na msimamo huu au na mwenendo huu ili kuweza kushika amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote na mahala popote. Ndugu zangu Waislamu, amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, lakini wingi wake haufanyi kwamba haziwezi kutekelezeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha watu waziokoe nafsi zao na nafsi za watu wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha watu wamwabudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha watu waweze kuepukana na yale madhambi au yale makosa ambayo ameyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au yametajwa na suna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mwenyezi Mungu hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, bali Jambo lolote analolizungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuamrisha sisi, ametuamrisha mengi, ametuhusia tufanye mengi, tunatakiwa kushikamana nayo hayo aliyotuhusia au hayo aliyotuamrisha, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtume huyu hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Ikiwa mtu hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, anatakiwa afuatwe na kuzingatiwa yale anayoyazungumza. Haya ni baadhi ya mafunzo ambayo tunajifunza ndani ya kipande hiki cha dua. Tutaendelea tena insha Allahu Taala siku nyingine. Tukifika hapa hatuna la ziada. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.